Assalamu alaikum. Ipi hali zenu? Lala. Lala.
Salama.
Tuende karibu.
Maida, paitwa Maida.
Ala Maida. Oh.
Mjomba.
Na kuna hawa watu tu waketi wale.
Sawa.
Itazunguka tu. Maanake wazee muhimu itawatukua, tutazungusha.
Eh.
Sio subuhi. Nikabe, nasema ni familia ngapi ndio hii?
Maida.
Yaani hiki kisima kitatumiwa na familia kama ngapi?
Familia kama watu 1500 hapa pote hakuna kisima hapa pote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah. Wawade, bado tuko katika eneo la Kwale katika kijiji cha Almaida, katika kijiji cha Maida na katika kijiji cha Maida, na tuko hapa kwa minajili ya kuja kuangazia kilio cha wenyeji wa eneo kama hili au wa kijiji kama hiki ambao kilio chao ni maji, wanahitaji maji. Msikiti kama unavyoona ule pale, watu wakiingia kutaka kuswali maji ni changamoto. Halikadhalika wakaazi wa hapa ambao ni wengi hawawezi kupata maji, ni mpaka watembee masafa marefu. Kwa hivyo ikiwa tutapata mfadhili aweze kuwachimbia kisima, basi tutafurahi. Kisima kama hiki kitatumiwa na watu wanaoingia msikitini, lakini pia wenyeji wa hapa wataweza kupata maji kupitia kisima kama hiko, na ajiri utaipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Bismillahi rahmani rahim. Sisi tu hapa kijiji cha Maida Denyenye, mtaa Kwale, tunaomba tupate maji kwa sababu hapa tuko watu kama 1500 na msikiti wetu hauna maji, na sisi wenyewe hakuna kisima cha maji, na wakina mama watembea kama kilomita 4 kwa sababu ya maji. Maji muhimu, na wakina mama wako hapa pia.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi. Mimi ni mama wa kutoka Maida, kijiji cha Maida. Sisi hapa tuna shida ya maji sana. Saa ya kuswali tabu, mpaka upate watoto wende masafa marefu, wende wakakutekee. Saa ingine nao wanchoka, ama uwe mapeni ndipo utafute mtu akakutekee mapeni yenyewe tabu. Haya, watoto pia wachelewa madrasa. Usubuhi ukimwamsha, haya aende msikitini, maji hakuna, haya enda akateke, atakija kuswali anchelewa, madrasa anchelewa. Sasa tupata shida kufua tabu, matumizi ya ndani ya nyumba tabu, na maji mpali mparefu kweli kweli. Watoto wapata tabu, hata sisi wenyewe pia tupata tabu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Sisi tunatoa shukrani kwa Mola kutupatia hawa wafadhili wa maji hapa kwetu msikitini, na hili ni jambo moja ambalo ni neema ya Allah kutulia sisi hapa. Kwa hiyo tunatoa shukrani, wala sitaongea mengi mengi, yashazungumzwa tayari hapo, patosha kwa uwezo wa Allah. Mungu atubarikie na wageni wetu na amani yetu iliyoletwa na Allah, tuzidishie neema zake inshallah.
Jamaa, tutaonana jamaa. Kimbilia na sehemu nyingine.
Narudi wewe. Nenda twenda hivi, twenda pale alafu twenda Mtoni.
Ha, masalam.
Wacha tumalize. Tapigia basi. Saa 11.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.